Asante sana Mr.
Umebeba kila kitu.
Speaker.
Nami ninakuombea kwa jina la Yesu.
Kwa majina najulikana kama Sila kutoka Makueni.
Yesu aingie kwa maisha yako, aingie kwa watoto wako.
Nataka kusema hivi, mimi kama Gen Z, kitu ambayo ilifanyika jana sisi hatukufurahia.
Inua mikono, sema thank you Jesus.
Maandamano yetu haikuwa ya fujo.
Nyumba hii watoto saba
Kukuwa na kikundi ilitumwa ikakuja kwa maandamano ambaye nia yao ilikuwa kuiba. Sisi nataka kuambia serikali, sisi hatuwezi support wizi katika hii Kenya yetu. We want a peaceful country. Tuko na watoto, watoto wako mashuleni, alafu wanaangalia huko kwa TV wanaona vile watu wanapora. Hii ni society gani? Na tunasikia hao ngunzi kuko na fununu walikuwa wametumwa na serikali, kwa sababu unaweza ona gunzi wanaiba pale na askari wako hapo, wameweka fence hapo, hawawezi zuia wizi hapo. Hii ni serikali gani bwana Murkomen? Murkomen, hao askari wako umewaambia wapige risasi watu wenye wanaenda police station, na huwezi ambia watu wazuie mali ya watu kuibiwa, na hao watu wanaiba. Polisi wakiwa hapo wanaweka fence hapo ati mtu asiende pale, na watu wanaiba pande nyingine. Tunauliza, hii ni serikali gani ambaye haiwezi protect mali ya watu? Na mali inaibiwa mchana, Quickmart inaibiwa mchana mbele ya askari. Si hii serikali ndio ina support wizi? Tunataka mageuzi katika serikali yetu. Si ati tuko na ubaya na serikali, lakini iko na some weaknesses about theft. Juzi, wiki jana, tuliona vile Nairobi kuliendelea. Tuliona ngunzi being supported by government. Wako accompanied na police vehicle. Wanapiga innocent Kenyans ambao wana protest. Mtu ako na kitambaa, ako na simu na ako na maji. Ati huyo mtu anapigwa risasi na bado serikali ina sponsor gunzi. Wanawapea rungu waende wapige vijana, wasichana, vijana wadogo wa shule. Ati mtu anapigwa risasi anaangushwa hapo. Watoto wa shule hao wamekuwa criminals aje? Criminals ni wale waliletwa Nairobi kuja kuharibu maandamano ili upinzani ionekane ndio wametuma au mangunzi katika Nairobi. Na hii kitu ilianza na wakati wa Sakaja. Yeye ndio alinunua rungu.
Iwe kingpin.
Vijana wakapewa rungu akakuja kupiga Gen Z pale pale Nairobi.
King'iyo oorne pesa ng'ano ne ochamo. Chuma oorone pesa. Eh.
Nikimalizia leo nimesikia ati mtu ametaja Daniel Maanzo.
Kwan kode kanyo Raila omiyo nyithindwa ka siling 300 to omiyo go ring'o. Eh. Anang'ise kawuono Passaris agone simu to ng'ado sima.
Bwana Junet, wacha nikuambie kitu kimoja.
An abiro igone content kende. An ok anyal bedo atiyo ne kata nang'ise kamano ma paka nawe gi babu.
Maanzo is my senator, ametoka pale Makueni.
An ok anyal tiyo ne jomoko to chiemo. Nang'ise ok anyal.
Maanzo is a learned person, is a lawyer, is an advocate.
Gone jalang'o.
Na wewe ni noise maker pale kwa mbunge.
Content mane wagone nyoro.
Maanzo is not your equal.
Chuma oorone pesa.
Huwezi taja ati Maanzo alihusika kupanga maandamano.
Eh. In titiyo kodi marach, nasekoni to ok iwinj.
Maanzo ni mtu anaelewa sheria. Huyo ni lawyer, sio mtu wa kuviolate sheria.
Donge nogone ng'ano nitie kuma odwa dhiye. Odwa loso ke odwa dhi Homa Bay.
Maanzo, wacha nikuambie, usitishwe na Junet.
Ok ogochone. Ng'ano.
Na wewe Junet, wacha nikuambie.
Oorne pesa wan kode kanyo oorone nyithindo ka siling 300 300 dollar.
Juzi mlikuwa mnashinda na Maanzo kwa barabara hapa mkipigania haki.
Eh. Mago ema Koro ng'ato wapogo 300 nang'ise bwana 300 kaka adwa kuchamu.
Saa hii umemgeuka, unaanza kusema yeye ndio alikuwa anapanga maandamano. Na wacha nikuambie Murkomen.
Koro ng'ato miya 300
Simu 300 mane timo ang'o in go?
to omiya siling 300 wapogo nyithindo ka ang'ise miya miya nyithindo go.
Ile maafa umetufanyia pale pale Imali, watu wako. Ulituma watu wako wakapiga watu wetu wawili.
An kendo ang'ise wang'e an bwana Passaris ok anyal bedo atiyone.
Wakawaangusha. Sasa tuko na matanga mbili. Pale Mama Machakos Matu kuna vijana wawili saa hii wako mochari.
Chiemo to nalong'o nono. An awerago. Ang'ise ni gini nachako gi babu.
Saa hii wameuma pamba kwa sababu ya polisi. Na wao anaenda kuiba. Tunashindwa. Mbona huko mliua na Nairobi hamukupiga wale watu walikuwa wanaiba? Ati mmeenda Ukambani mmepiga watu wana protest pale na hawabebi kitu.
Be kata tapeli,
Alafu Nairobi watu wanavunja nduka za watu.